Wa mkoa wa Mwanza John Mongella amekabidhi vitambulisho kwa wakuu wa wilaya wa mkoa huo ikiwa ni utekelezaji wa agizo lililotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli la kutaka wafanyabiashara wadogo, mamalishe na machinga watambuliwe kwa vitambulisho hivyo. Wakati akiwakabidhi vitambulisho wakuu wa wilaya katika eneo la soko kuu mtaa wa Market wilaya Nyamagana jijini Mwanza, amesema
Mheshimiwa Rais ametuelekeza tugawe vitambulisho hivi kwa walengwa, wamachinga na wajasiriamali wadogo. Nitawakabidhi wakuu wa wilaya vitambulisho hivi. Rai yangu, asitokee mtu ambaye anajijua yeye hayuko kwenye kundi hili akajaribisha kupata hiki kitambulisho. Mheshimiwa Rais amesema na aliahidi, na tokea awali amesema atapambana kutetea wanyonge. Wewe mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wewe mwalimu wa shule ya msingi, wewe mfanyabiashara mwenye duka kama hili mnaolitizama hapo, unaenda kuchukua kitambulisho cha machinga ili iweje? Lakini sisi wenye biashara ndogo ndogo tunaotetewa na rais tusiingie kishawishi cha kutumika.
Pia Mongella amewaonya baadhi ya wafanyabiashara wakubwa wanaopanga kutaka kufunga maduka na kuwatumia wafanyabiashara wadogo kuuza bidhaa zao.
Tayari tumeshapata taarifa, kuna wafanyabiashara wenye uwezo wameamua kuleta makundi ya vijana ili wachukue vitambulisho, ili sasa hao vijana wao wafunge maduka ili wagawie bidhaa vijana. Na tayari wameshatengeneza madalali wa kufanya kazi hizo. Sisi tunasema usiikwaze serikali. Serikali imelenga kuwasaidia wanyonge. Wewe Mungu kakubariki, kakupa uwezo kidogo, shukuru Mungu, usikufuru. Huwezi kuwa na uwezo ukataka kutumia maskini, ni dhambi. Huwezi kuwa na uwezo ukataka wewe kujifanya leo maskini, hiyo ni dhambi. Na lazima kama mkuu wa mkoa hajakugundua, Mungu anakuona.
Awali mkuu wa wilaya ya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi, mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula na meya wa jiji la Mwanza Mheshimiwa Biko Techa wamemshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Na kwa kweli wafanyabiashara hawa machinga waliposikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametoa vitambulisho na kuwakabidhi nyinyi wakuu wetu wa mikoa, wao kwa kweli siku hiyo walikuwa na shauku kubwa, walikuwa wanasubiri tu ratiba ya lini ushuke wakupokee. Na mimi waliniambia tuna shauku kubwa kumsubiria mkuu wetu wa mkoa ili tuungane na wewe mkuu wa wilaya tuweze kupokea vitambulisho hivyo, japo tusindikize hilo gari ambalo limebeba vitambulisho kwa ajili ya sisi wananchi wa Mwanza. Vitambulisho hivyo vinatija sana kwetu, vinatija sana kwa wafanyabiashara wa machinga, vinatija sana kwa wafanyabiashara wajasiriamali wadogo wadogo, vinatija sana hata kwa sisi viongozi mbalimbali ambao tunashirikiana nao siku hadi siku kuona kwamba shughuli zao za kipato zinaimarika, hususan tunapoelekea uchumi wa kati, serikali ya viwanda.
La kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilikuwa ni dhamira ya serikali ya awamu ya tano kuhakikisha wafanyabiashara ndogo ndogo nchini wanatambulika, wanaheshimika na kupewa nafasi ya kufanya biashara kadri inavyowezekana kwa ustaarabu, heshima na kuzingatia sheria zilizowekwa nchini. Kwa nafasi hiyo, nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ya kipekee. Jambo alilolianzisha ni moja kati ya mapinduzi makubwa ya kiuchumi ambayo mara nyingi huwa hayawezi kuanza na kundi la watu wengi. Yanaanzishwa na mtu mmoja mwenye dhamira ya kweli ya kuhakikisha anawasaidia watu wanaoamini wakisaidika na kuelimika wanaweza kulikomboa taifa. Wafanyabiashara ndogo ndogo ni jeshi kubwa, na Mheshimiwa Rais amelitambua, anaamini linaweza kuhusika kwenye ujenzi wa taifa kwa kuchangia uchumi ambao tunahangaika nao.
Mheshimiwa Mbunge, Kuna neno amesema zuri sana kwamba halafu huko mbele mimi sipepesi macho, ikifika 2020 kura zote kwa Magufuli. Hapo mpo? Hapo mpo? Ndege zinapishana angani, marubani wanapungiana mikono angani, wewe kutokea magari yanapishana ya kila aina, barabara sasa ni lami nchi nzima, maji yanatoka, zahanati, vituo vya afya. Kabla dakika 45 za Dr. John Pombe Magufuli hazijaisha, half time machinga vitambulisho. Mungu awape nini? Kwani yeye Magufuli oye! Magufuli oye! Ale Serema! Ale Serema! Ale Serema! Hapo vipi?
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa machinga walikuwa na haya ya kuongea.
Leo ni siku adimu kwetu, na leo ni siku ya kihistoria kwetu, na leo ni siku ya utulivu kwetu. Baada ya misukosuko heka heka, leo Mungu anatuweka kwenye kimvuli kizuri kabisa cha serikali kututambua na kututhamini. Lakini leo pia inakuwa ni namna ya pekee kwetu sisi, kwa maana ya kwamba hata wale ambao waliodhani kwamba hatuwezi, leo tumewezekana. Makofi sana kwetu. Hatutokuwa waungwana na hatutokuwa tuna dini na hatuwezi kumwogopa Mungu kama itakapofika 2020 hakuna machinga atakayemuunga mkono Magufuli, itakuwa tuna dini. Lazima tuwe wa kweli. Mheshimiwa Rais ametupa heshima kubwa, ametupa nidhamu kubwa, ametuthamini, amefanya hivi. Wote walioko hapa ni nguvu ya Mheshimiwa Rais.
Tendo hili ambalo Rais ametutambua sisi kama wafanyabiashara ndogo ndogo na kuona kuwa sehemu kama walipa kodi, ametufundisha jambo moja, uzalendo. Sisi kwetu tunaona kama ni chuo cha kwenda kutufanya kuwa walipa kodi wa siku za usoni. Tumekuwa na mazoea, tumekuwa na mambo mengi, tumekuwa tukifanya shughuli hizi kwa muda mrefu bila kuwa wazalendo. Leo tunahisi Rais ametupa ubatizo mpya.
Shukrani zangu napeleka kwa Mheshimiwa Magufuli ambaye ni rais aliyotukumbuka sisi na kutambua kwamba sisi ni wananchi wake. Mimi niseme kuanzia leo sisi tunamuita ni Yesu wa machinga. Sio tena mtu mwingine, kwa sababu katukomboa.
Lydia Mndeme, Barmedastv.